Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote. Na nipe nguvu Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu. Bwana, nipe nguvu Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
Hajui chochote inaendelea katika chini. Lakini saa hizi wanadamu wa leo wanaweka waliokufa, wanapenda watu waliokufa kuliko wa hai. Yesu anasema upendo kwa kumpenda mwanadamu itapotea, lakini watapenda waliokufa. Hebu soma kitabu cha Mathayo. Watu wengi watapenda waliokufa. Soma inasemaje? Mathayo 24:12.
Inasema hivi, kitabu cha Mathayo 24 inasema hivi, inasema hivi, na kwa sababu hiyo, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Ndio. Yeah. 12. Ndio. Eh. Na kwa sababu hiyo, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, kwa hivyo upendo wa watu wengi itapoa, watapenda waliokufa kuliko walio hai. Angalia, mtu aliyekufa saa hii anapenda kuliko walio hai. Hakuna kenye afanyiwi. Mpaka wengine wanazikwa na pesa, wengine wanazikwa na mishipi ya ajabu, wengine wanazikwa na manguo ya dhamana, na wasaidii walio hai. Makosa kubwa sana, na iliingizwa na hii ufalme ndio aliweza kuingiza fundisho lingine mbaya potofu kubwa ambayo imeelewesha dunia yote ni kusema Mungu ni watatu, fundisho la Trinity, na imeingia kwa watu ambao imeingia kwa kanisa la Mungu na imeingia pia kwa makanisa yote ya dunia. Leo ukiuliza watu Mungu ni wangapi, anafundisha kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Hauwezi kujua Yesu hapo. Fundisho mbaya sana ambalo limeshika dunia yote, wadogo kwa kubwa, ni fundisho la utatu. Ndio unaona siku ya leo mnafanya hivi, mnaguza hapa mnaguza hapa, mnaguza hapa, alafu mnasema hapa ndio mbaya sana, nimeoza ndani.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ni fundisho la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna fundisho hilo katika Biblia. Mungu akamtuma mwanao pekee Yesu Kristo. Hebu soma kitabu cha tuanze kitabu cha na usipoelewa hii utapotea. Na hii ndio fundisho ambayo ilishika kanisa hili kupeleka dunia nzima. Soma Yohana 17:3 inasemaje?
Inasema 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma.
Ndiyo andiko nyepesi sana. Inasema uzima wa milele ni gani? Ndiyo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo. Hawa ni watu wawili. Maandiko inasema kuna Mungu wa pekee na Yesu Kristo. Mungu sisi ni mmoja, sio miungu mitatu. Hatuwezi kufundisha watu ati Mungu ni mtatu, ati kuna Mungu Yesu na kuna Yesu Mungu na kuna Mungu ambao ni Baba. Hatuwezi fundisha hivyo. Hiyo ni fundisho ambayo iliingia watu wakose kuelewa kazi ya Yesu mbinguni, kazi ya ukuhani ambayo anapatanisha mwanadamu na Mungu. Ofisi ya Yesu, kwa sababu wakati Yesu alipokuja dunia aliingia ofisi ya nabii, akatoka hapa akaingia ofisi ya kuhani. Anaporudi mara ya pili atakuja kama mfalme wa wafalme, ofisi tatu. Na tunaposoma kitabu cha Korintho wa kwanza 8:6 inasemaje?
Inasema Wakorintho wa kwanza 8:6, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Ndio. Inasemaje? Lakini kwetu sisi, ati kwetu sisi Mungu ni, lakini wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Angalia sasa, imechanganya watu dunia leo.
mmoja tu, Mwana na Roho aliye Baba.
Watu hawajui wataenda wapi ama watafundisha namna gani. Hiyo ndio fundisho ambayo pia kwa kikombe. Kikombe hii tena kuna fundisho ambalo ni ubatizo. Ubatizo naenda kwa haraka haraka kwa shortcut. Hatuna nafasi kubwa. Tungependa kukaa wiki moja tuwafundishe lakini hatuwezi. Dhehebu hili ndio walikuwa wa kwanza kuharibu misingi ya ubatizo. Ndugu yangu, Biblia inasemaje kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 9 wa 3?
Naam. 11 inasema kitabu cha Zaburi
11:3. Ndio. Zaburi 11:3.
inasema hivi, kitabu cha Zaburi 11:3, Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu cha Zaburi 11:3 inasema ni kwa Ayubu.
Inasema ndio. Zaburi.
Nimefika pale,
Fika hapo sema. Kwa hivyo ukiona hawa ndio walikuwa kwanza kuharibu misingi ya kanisa. Na tusipoelewa hii tutakunywa mvinyo. Mama, mzee, mama, usiposoma hii mambo hakika utakaa kanisani na upotee.
Inasema kama msingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Soma inasemaje? Kama msingi kuharibika, mwenye haki. Kwanza Mungu anauliza, misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi gani? Soma kitabu cha Efeso 2:20.
Inasema Waefeso 2:20 inasema hivi,
Inasemaje? Usikie mahali umejengwa. Haujajengwa kwa kanisa. Kanisa sio hii nyumba. Kanisa sio hii nyumba ambayo umetengeneza mkapamba na kueleza kanisa ni nini. Labda uliingia kwa duka ya mtu, unakuta ya kwamba iko na picha ya bwana na mzee. Wanajiita pastor, wewe unaingia pale, unafanya nini pale? Ni kupotesha wakati wako. Umepotesha wakati wako duniani ukijidanganya umempokea Yesu na kumbe hauko pale. Soma inasemaje?
inasema Waefeso 2:20, umejengwa juu ya msingi ya
Ndio. Inasemaje? Mumejengwa juu ya misingi ya nani?
mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Ndio, manabii na Yesu Kristo. Kwa hivyo tumejengwa juu ya misingi ya manabii, mitume na Yesu Kristo ndio jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Hiyo ndio misingi tunastahili kujenga. Hapana jenga juu ya mijengo ambao watu wamekaa chini wakatengeneza chama yao ya ukikufa unazikwa vizuri. Afadhali ukikufa leo usiku hapa, wewe ulale hapa, si utanukia, watakupeleka wakuzike. Kwani kuna formula ya kuzika mtu? Ati unaingia kanisa ndio wakuzike vizuri? Unaingia kanisa wakusaidie. Si Yesu anaweza kusaidia zaidi. Sasa sikiza. Misingi ambayo iliharibiwa na ubatizo na huyu kanisa Roman Catholic wanastakiwa na mbinguni kwa kuharibu ubatizo wa kweli na kuchanganya dunia ya leo. Mtu ajue ubatizo wa kweli ni gani. Saa hizi tunapokaa kuna watu wanaruka bendera wanajiita jeshi kanisa, jeshi la wokovu. Na kama tunadanganya, kuja ukae hapa tunasema tunadanganya. Wanabatiza watu kwa kuruka bendera. Kuna kanisa ambayo inabatiza sasa hivi watu wanatoa watu meno, watu wamehangaika sana. Alafu hii Roman Catholic ndio wananyunyuzia watu maji kwa kichwa.
Irrigation.
Irrigation. Hawa ndio unamuenda tuko. Mnaenda moja kwa moja. Wacha sasa tufundishe umma ubatizo ni nini? Kwa sababu labda tunaweza kuguzia, wanasema kwani nini unafundisha? Ubatizo wa kweli ni huu. Na tunasoma kwa maandiko. Kwanza tuanze na kitabu cha tusomee kitabu cha Waefeso 4:5. Sikiza.
Inasema
Nataka usikize tuone kenye iko kwa hiki kikombe. Imeelewesha watu wanaokuwa katika dunia. Na labda wewe umekunywa kwa hiki kikombe na hujui. Lakini Mungu amekupatia nafasi hii uweze kuelewa siku ya leo. Hii kikombe iko na mambo mabaya. Na alikuwa anatumia hii gari. Akitaka kwenda mitume, gari ndio hiyo. Akitaka kuingia Afrika, gari ndio hiyo. Akitaka kwenda Asia, gari ndio hiyo. Na anasanya ushuru kila mahali. Hii ni serikali, hii sio kanisa. Ndio nasikia inaitwa mama wa makahaba na ako na watoto wake, wasichana wake. Kuna makanisa ambayo yalitoka Protestant, Catholic na bado zinashika mafundisho ya Katoliki. Somo inasemaje?
Inasema Bwana mmoja, imani moja,
Ndio. Bwana mmoja. Kwanza tunaambiwa na Biblia Bwana mmoja ambao ni Mungu Baba, Mwana na Yesu Kristo.
na imani moja, na imani moja,
Alafu Bwana mmoja, imani moja, alafu kwa hivyo sisi wote tunastahili kuwa na ubatizo moja.
ubatizo mmoja. Moja.
Lakini katika dunia ya leo hakuna ubatizo, sio moja. Sasa ubatizo sio moja. Kila dhehebu iko na njia ya kubatiza watu. Wengine wanakusalimia katika jina la Baba, yeye ni French. Katika jina la Mwana, katika jina la Roho Mtakatifu umebatizwa na umepatiwa jina mpya. Ay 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 ay. Na unakaa tu atunasema ati nimeingia kanisa na ungojea kuingia mbinguni. Hauingii mbinguni. Kama utakosa kupita njia ambayo imewekwa, utapotea. Sasa sikiza, ubatizo wa kweli ni gani? Tuulize Yesu. Mathayo 3, Yesu. Nani alianzisha ubatizo kwanza? Tusomee kitabu cha Marko 1:3. Soma.
Kitabu cha Marko 1.
Usikie nani alianzisha ubatizo wa kweli ambao ndio imeharibiwa katika ulimwengu wa leo. Watu wamechanganyikiwa. Na unasikia jana kuna mjamaa Pasta moja aliambia washiriki tutakuwa na ubatizo na kila mtu achinje kuku. Watu wakachinja kuku wote. Alafu ile supu ndio watu walikuwa wanakunywa wanabatizwa. Sarakasi nyingi sana ambazo zimefanyika. Sema, alafu yeye anakula nyama, washiriki wanakunywa supu.
Alafu anabaki na nyama.
Atumebatizwa korokoro moja ukunywa supu ya kuku. Kuku nyingi zinachamushwa. Alafu naambia kuna ubatizo. Alafu kuna pasta moja taelezea akapanda juu ya miti. Ati kuna ubatizo kubwa sana na washiriki wote wakuje. Yeye akapanda juu ya miti akaanza kuwakojolea. Ukiguswa na maji umebatizwa. Wewe unafikiri tutanyamaza kwa mambo kama haya? Tunawaambia tuhubiri siku za mwisho lazima dhambi itajwe na jina na watu watubu, kwa sababu Yesu anakuja. Na unaona kwamba magonjwa haitaacha dunia leo kwa sababu tumemwacha Mungu. Njia pekee ni kurudi kwa Mungu, misingi ambayo imewekwa na Mungu. Soma inasemaje? Ndio.
Inasema hivi, Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani
akihubiri ubatizo wa toba
akihubiri ubatizo wa toba.
liletalo ondoleo la dhambi.
Kwa hivyo mwanzilishi wa ubatizo ni nani?
Yohana
Lakini hapo nyuma pia kulikuwa na ubatizo, kwa sababu wana wa Israeli pia walifanya nini?
walibatizwa.
Walibatizwa. Sasa tunastahili kubatizwa kwa njia gani? Soma kitabu cha Mathayo 3:14.
Mathayo 3, Biblia Takatifu inasema 13 inasema hata Yesu alipo inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
Ndio. Twende kwa upesi. Wakati hiyo Yesu katoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili ampatize.
kwa Yohana ili ampatize. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, ndio, ndio.
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nao waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa maana ndivyo ipasavyo kutimiza haki yote.
Yesu akasema nini? Kubali hivi sasa. Ndio.
Basi akakubali.
Baada ya kubali.
Naye
Yeye sasa shika hapa. Wewe, ngoja kwanza.
Yesu
Mama asikii. Sasa sikia, naye Yesu
alipokwisha kubatizwa
alipokwisha kubatizwa, sasa sikiza hapo, akapanda.
akapanda
Akapanda.
kutoka ndani ya
Kwa hiyo Yesu alipanda kutoka ndani ya, lakini hawa jamaa wananyunyizia watu maji
maji kwa kichwa.
ai, hiyo kweli ina maana kweli? Mtu kunyunyuziwa maji. Sasa sikiza. Kwa hivyo hapa tumeweza kuona ya kwamba Yesu anasema tufuate njia yake. Mama, kama ulibatizwa kwa maji ya kunyunyuzia, hebu soma kitabu cha Mathayo 28.
Inasema 28, Biblia inasema hivi 11:29 inasema, jitieni nira yangu
Ndio. 11:28. Yesu anasema tufuate nani? Na wewe umefuata nani? Inasemaje? Jitieni nira. Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu.
mkajifunze kwa mimi, kwa Yesu, maji kwenye mto.
Kwa hivyo tunajifunza kwa nani? Na Yesu ameenda wapi? Yordani. Alafu nyinyi mnachimba maji hapo ndani ya kanisa. Ati ni ubatizo. Mnaingia kwa drum. Ati ni ubatizo. Mnaruka maji. Mnaruka bendera ni ubatizo. Angalia sasa venye watu wametoka kwa Kristo. Ufalme huu umetoa watu kwa Kristo na sasa inapeleka watu kwa shetani. Kuharibu ubatizo. Hao walikuwa wa kwanza na vitabu zao ziko hapa. Ndugu yangu unaweza kusoma hapo. Ati padri hako na uwezo. Hebu soma hiyo kurasa. Usikie venye nasema. Hebu soma pale usikie. Na upatiwe mpaka kurasa. Ati padri ako na uwezo. Hebu soma pale. Kama umefika kidogo. Ukurasa ya ubatizo. Wanapotafuta watu wanaweza kuendelea. Kwa hivyo unasema ya kwamba ati padri ndio ako na uwezo wa kunyunyuzia mtu maji na wanabatiza mpaka watoto. Kwanza kama ulibatizwa ukiwa mtoto, serikali ya mbinguni mwenye alikubatiza anastahili kufungwa maisha. Hakuna watoto wadogo wanastahili kubatizwa. Makosa kubwa sana. Na ukuja utulize swali, takujibu, Biblia iko hapa. Watoto huwa wabatizwi kwa sababu kuna hapa wazee, kuna hapa wamama walibatizwa wakiwa watoto. Walifanyiwa vizuri ama walikoseshwa? Kwanza watoto wanastahili kubatizwa. Watoto huwa wabatizwi na kuelezea wanafanyiwa nini. Hebu soma kwanza kitabu cha, anapotafuta tusomee kitabu cha Mathayo 19:14. Mtoto anastahili kufanyiwa nini? Watoto huwa wabatizwi, watoto huwa wanaekelewa mikono. Hiyo ndio ibada ambayo katika kanisa ya watoto. Lakini mjamaa alikuja na anasema watoto waharakishwe wabatizwe wakiwa wadogo. Makosa. Hiyo sio utaratibu wa neno la Mungu. Na ndio hapa ndio watu walikosa. Soma inasemaje?
Inasema,
Ndio 19:13.
lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, Wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu, Wala msiwazuie. Ndiyo. Endelea.
Akaweka mikono juu yao,
Kwa hivyo watoto wadogo huwa wanawekewa mikono, lakini saa hizi ufalme huu wanabatiza watu watoto.
mikono juu yao.
Nimepata mwalimu wangu.
Soma inasemaje?
Inaitwa Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Hebu inua waone, wanafikiri hii vitabu inasemaje?
Inasema hivi kanisa, inasema, nitasoma ukurasa wa 157.
Ndio. Inasemaje?
Inasema wahudumu wa kawaida wa ubatizo
Ndio. Wahudumu wa kawaida wa ubatizo ni askofu na nani?
ni askofu na padri. Na padri.
Malizia.
Katika kanisa la Kilatini shemasi anaweza kubatiza kama kuna ulazima.
Katika kanisa la Kilatini ati nani? Ehe.
Mtu yeyote anaweza kubatiza mara awe na nia ya kufanya kile kanisa kinachofanya.
Ndio. Endelea.
Ni hii inafanyika kwa kumwagia mtu maji kichwani,
Ati kwa kumwagia nini ni mtu nini?
maji kichwani, maji kichwani, ukisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ati kwa kumwagia mtu nini? Ehe. Ehe. Katika jina la Baba, Mwana. Angalia sasa, kumwagia mtu maji kichwa na mnaingia bila kujua. Unajua muliimbiwa ingia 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 we moja wa kondoo.
Ingia, ingia, moja wa kondoo
Alafu kidogo kasikia wimbo tena imekuja, amevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu.
yako ni woo.
Sasa angalia sasa, kumbe hawa jamaa walikuja kuingia kanisa kwa siri bila watu wa Mungu kujua, na wakavamia kanisa kabisa, na wakaingisha mafundisho ya uongo ndani. Wewe umefurahia sana na kuonyesha kenye nyingine iko hapa ndani. Sasa wadogo kwa wakubwa, maskini kwa tajiri, wakaingia ndani hapa kwa hii kikombe, na ubatizo ukaharibiwa kabisa. Unaona ubatizo, hata wengine wanasema tunabatizwa na Roho, hata waamini mambo ya ubatizo. Kwanza ubatizo ni nini? Soma kitabu cha Wakolosai 2:12. Sasa kwenda kwa haraka, ndio mwalimu.
Inasema hivi, maana mlizikwa pamoja na Kristo
Kwa hiyo maana ubatizo ni kuzikwa pamoja na Kristo katika njia ya ubatizo,
katika njia ya ubatizo, mkafufuliwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
ndio kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ni kuzikwa. Kwa hivyo unapozikwa umefia dhambi zako zote za kale, na sasa unapokuwa unatoka kuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo anayebatizwa ni mtu mwenye amempokea Kristo na amebadilishwa na Kristo, amekufa, amefia dhambi zake. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Na iko na maana sana katika ufalme wa mbinguni. Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hautaingia ufalme wa mbinguni. Nikodemo akamuuliza, nitazaliwaje nikiwa mzee? Akamwambia, amini amini nakuambia, usipozaliwa na maji na Roho hakuna uzima ndani yako. Kwa hivyo maji iko na maana katika njia ya wokovu, kwa sababu ya mtu anashirikiana na Kristo ya kwamba amekufa na amefufuka pamoja. Na kama utakuwa na swali, kitu iko hapa. Kwa hivyo watoto wadogo hawapatizwi. 16:15. Soma inasemaje?
16:15 kitabu gani mwalimu?
Ina nani anastahili Marko?
Inasema 16:15, Biblia Takatifu, kitabu kisicho na shaka ndani yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inasema hivi, Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Tupe. Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ati nani na afanywe nini?
Aaminie na abatizwe ataokoka,
Kwa hivyo katika ataokoka. Kwa hivyo hauwezi ruka ubatizo. Aaminie abatizwe na ataokoka.
asiamini atahukumiwa.
Atafanya nini? Kwa hivyo hao walikuja wakaharibu ubatizo wa kweli, wakaingisha mafundisho ya uongo ndani, na baada ya kuingisha haya hawakukoma. Pia Good Friday na Easter hakuna kwa Biblia. Hawa tarehe 25 ambao juzi mulitoka, mulikula keki, mkavaa nguo mzuri, mkasema Yesu amezaliwa, hakuna.
Christmas,
Hawa ndio waliweza kuingisha na wakaleta katika ulimwengu wa leo na wakashika dunia yote kwa mafundisho ya uongo. Na unasikia huyu mnyama, huyu mwanamke alikuwa amekalia huyu ufalme na alikuwa na jina Babeli. Babeli ya kwanza ni ile ya Nebron. Babeli ya pili ni ile ya Nebukadneza. Babeli ya tatu ni hii ambayo ni mchafuko wa imani. Watu waelewani. Hata fikiria dada yangu. Je, leo tukiingia mbinguni, wewe unaamini mambo ya kubatizwa kwa maji mengi? Mwingine anaamini kuruka bendera. Mwingine anaamini kunywa supu.
kunywa supu,
Mwingine anaamini kusalimiwa. Mwingine anaamini kutolewa meno. Tukiingia mbinguni kutakuwa na vita. Kutakuwa na vita.
labda polisi wako huko na tear gas.
Labda polisi na AP wakiwa huko na tupa tear gas ionekane huko mbinguni. Kwa sababu kumeingia mbinguni watu ambao haelewani.
Saizi ndio tunaweza kuelewana. Ndio maandiko inasema njooni tusemezane. Imefika wakati ambapo ukweli na uongo iwekwe wazi. Na unaona ya kwamba wale ambao watakubali hayo mafundisho watapata. Jambo la pili, hapa waliharibu amri 10 za Mungu. Ngoja usikize sasa. Sasa unasikiza vizuri sana. Kenya iko na katiba yake. Kwa nyumba kuna sheria yake. Kwa barabara kuna sheria yake. Sheria ambayo ni ya ufalme wa mbinguni. Hawa walikuja karibu. Waliharibu kwa njia gani? 10 Commandments ambao Mungu kwa Biblia akaandika na kidole chake. Hebu somea sisi kitabu cha Kutoka 31:18. Inasema 10 Commandments kwa Biblia yote Mungu aliandika na mkono yake. Lakini pali pengine ameandika akitumia watumishi wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini 10 Commandments aliita Musa katika mlima wa Sinai na akampatia mbao mbili aliyoandika kwa kidole chake, ambao ndio katiba ya Mkristo yoyote. Lakini hawa walikuja karibu. Na nitakuelezea walitoa amri gani. Niko na kitabu yao hapa. Naelezea 10 Commandments na venye waliingiza kwa dunia, na saizi watu wengi, Wakristo wengi hawajui amri 10.
Inasema kitabu cha Kutoka, yani Mungu kaandika.
Soma. Ndio. Mungu akaandika.
Inasema hivi, hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa
Ndio. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampatia nini?
katika mlima Sinai, akampa hizo mbao mbili, hizo mbao mbili ushuhuda.
Anaendelea.
Inasema akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa
Ndio. Ndio. Nini? Nini?
kwa chanda cha Mungu,
Ati kilichoandikwa kwa chanda cha nani?
cha Mungu.
Kwa hivyo Mungu ndio mwandishi wa 10 Commandments. Alimfunza Musa miaka siku 40. Musa hakuwa anakula, hakuwa anakunywa. Akafunza amri ya kwanza ni hii, ya pili ni hii, ya tatu ni hii, siku 40. Na aliposhuka pale, Musa aliangusha ile 10 Commandments. Akaambiwa hautaandika, lete mbao niandike tena. Kwa sababu kama Musa angeandika, angeandika makosa. Sasa ufalme huu wakakuja karibu, na ilitabiriwa Danieli 7:25.
Biblia Takatifu inasema hivi,
Alisema atakuja. Soma, inasemaje? Hii ufalme ni ufalme mbaya sana. Inaitwa the terrible beast.
inasema
Mfalme wa kutisha. Yaani hii imekanyanga dunia kabisa. Na sasa wametumia gari yao sasa. Hii ndio inakuwa mbaya. Nikasema afadhali utumie kangara. Ulewe na, lakini ukilewa na hii mambo utakosa uzima wa milele. Soma. Ndio.
Danieli 7:25.
Ehe.
Nitasoma kama jinsi ilivyoandika.
Soma.
Inasema hivi, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa mfalme.
Ndio. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira, majira na sheria.
ndio tulisema aliwa watu wengi wa Mungu kufanya nini? Atabadilisha nini na nini? Saa hizi saa zote ya dunia mwaka wanaruka saa 6 ya usiku. Majira ilibadilishwa. Saa za Mungu asianzi saa 6 ya usiku, hata kama umesoma namna gani. Biblia inasema masaa ya mchana 12, ya usiku 12. Lakini ufalme huu walikuja kubadilisha majira na wakaambia, unasikia saa 6 usiku juzi, Happy New Year, Happy New Year gani? Ya Mrumi. Oh, dunia, si mfungue macho muone. Saa za Mungu zinaanza jioni mpaka jioni.
Jioni.
Lakini ufalme huu akaharibu na akaandika nyinyi saa mbaya, hatunaandikia saa hii ni 6. Na anaandika, ukiangalia saa yako inasema saa 12. Hiyo ndio 6. Hai, haingiani. Hata kama si kusoma, hii elimu ni ya kishetani.
Alafu 9 ni 3.
Na kuharibu dunia, na kuharibu watoto, kuharibu wazee, na kama utafuata huu uzima hakuna. Sasa walipoharibu majira wakaingilia kwa amri, wakaingilia kwa amri. Amri yenye walitoa na utapata wakati zim. Wacha nikusomee. Okay, soma amri za Biblia na soma ya Catechism. Ndio uone tu atuwekelei. Na kama atuwekelei utatuambia.
Kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza.
Ndio, soma. Nataka tusome Catechism na tusome Biblia. Sasa tega masikio sasa.
Biblia ya Kanisa Katoliki Ya katekisimu ya kanisa Katoliki, amri 10 ya Katoliki na amri 10 za Biblia.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Amri ya kwanza kwenye Biblia inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine.
Nasemaje? Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usio na miungu mingine.
Ya kanisa Katoliki inasema utamwabudu Mungu wako yeye pekee.
Inasemaje? Ndio. Hapo iko tiki, zimefanana.
Amri ya pili kwenye Biblia, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Inasemaje? Ya pili nasema usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Amri ya pili ya kanisa Katoliki, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Inasemaje? Haya. Hapo sasa kuna mambo. Na utapata hiyo amri wametoa, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa nini?
Walitoa
Walitoa amri ya pili kwa mabibilia, kwa amri 10, na wakafundisha dunia. Amri ya pili usitaje jina la Mungu, lakini amri ya hiyo ndio ya tatu kwa Biblia. Lakini hawa wakatoa kabisa, wakagawa ile ya 10, usitamani, usitamani. 9 inasema usitamani sijui mke, 10 usitamani nyumba, ama sivyo?
wakagawa.
Wakagawa mara mbili ndio ijae 10, kwa sababu haingejaa. Sasa akakuwa ni werevu, lakini kwa sababu kazi yako ni kufanya kazi, kazi yako ni kukula, ni vizuri. Kazi yako usome Biblia, wakuletea kanuni yao, ndio hiyo sasa ikaingia.
Ndio unaona hapa Katoliki hapa masanamu za Maria zimejaa hata hapo.
Sasa ngoja uone. Mungu alikataa ibada ya sanamu kabisa. Hauwezi chonga Mariamu, Yusufu. Na unaona leo ati mnawekewa kwa shingo, unaweka msalaba wa Yesu. Na unabeba Yesu kwa shingo. Na ukienda kulala, huyu Yesu unatoa, unaweka kwa meza, wewe unaingia kwa blanketi unalala.
Inaitwa rosari.
Kwa hiyo unapenda Yesu. Si ungelala na hiyo sanamu ambayo uko nayo kwa shingo kama ni Yesu wa kweli. Ukienda kuoga, unatoa Yesu wako, unahang yeye pale kwa msumari, wewe unaoga na yeye haogi, anabaki akiwa mchafu.
Anabaki mchafu.
Ndio unasikia Mungu alikataa ibada ya sanamu. Hiyo ibada ya sanamu Mungu alikataa kwa Biblia. Hebu soma kitabu cha soma kwa Kumbukumbu la Torati 4:16 kwa sababu tuko na masaa ya maswali.
Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati
Soma. Ndio sikia ibada ya sanamu iliingia na wakatoa, na kuna kitu ambao waliweka dunia. Nitakuelezea. Na ukisikia uchungu wewe meza ama ubadilike.
inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 4:16, nitasoma jinsi ilivyo ndani ya Biblia.
Soma. Inasemaje? Inasema ndio ndani ya Biblia.
Inasema hivi, inasema Bwana inasema hivi, msije mkajaribu nafsi zenu
Ndio msije mkajaribu nafsi zenu
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
mkajifanyia sanamu ya nini? Malizia andiko.
mfano wa sura yote, mfano wa mwanamume au mwanamke.
Mfano ya sura yoyote, mfano ya mwanamume au mwanamke.
Yaani ati Maria na Yusufu na Yesu
Sasa Yesu na Mariamu na Yusufu ati ni mawe ama chuma ama dhahabu, alafu na kwa shingo, alafu nasema uko na Yesu.
ni mbao,
Hii makosa kubwa. Lakini kwa sababu ufalme huu sio makosa yako, ni kwa sababu ufalme huu waliingia kwa siri na wakakuwa na kikombe ambayo iko na mafundisho ya uongo, na ndio watu wamekunywa saa hii. Hata ukikufa sanduku yako inawekwa msalaba. Kwanza ukiona mahali msalaba iko, msalaba ni laana. Hata kwamba mtoto wako aliuawa na chuma ama alikatwa na panga, utakuwa unabeba panga. Hata ukiona panga unakumbuka mtoto wako.
ama achomo na tairi, utafaa tairi kwa shingo.
Ama watu wanachomwa na tairi ameiba, unaanza kubeba tairi. Wewe unafanya mambo kama hiyo. Mbona watu wasomi? Kwanza, kwa nini Yesu alichukua msalaba? Kwa sababu ya laana yetu. Yesu alifanyika laana kwa sababu yetu. Na hakuna mtu mwingine anaweza beba msalaba. Yesu peke yake. Saa hizi miti kama hii unachonga, unaweka kwa shingo, makosa. Hawa ndio walileta katika dunia, na kwanza waliingiza elimu ya uongo. Kwa sababu ufalme huu misingi iliweka kama ya chuma. Unaona huyu mnyama? Unaona kuanzia hapa miguu mpaka hapa chini ni chuma. Misingi yao ni wameingiza kwa dunia. Kubali ama usikubali. Baada ya kufanya hivyo wakatoa amri. Hawa ndio waliharibu amri ya pili, usijifanyie sanamu. Jambo la pili, amri ya tatu ya Mungu inasema usitaje jina la Mungu wako bure. Na hii inasema uikumbuke siku ya Sabato uitakaze siku sita. Hapa sasa tutaguza mambo yote. Hapa sasa ndio raia wote wako na wamekunywa mafundisho yenyewe kwa kikombe. Jumapili nani alilete? Tasoma vitabu vyao jinsi walibadilisha. Nafikiri ukurasa wa 121 inasema ya kwamba, hebu soma hiyo catechism.
Inasema
Ndio, nani alileta Jumapili? Kwa hivyo walilete ibada ya Jumapili siku ya kwanza ya juma, wakalete December 25 Wakaleta Good Friday, wakaleta Easter, wakaleta ibada ya wafu, wakaleta tena tunaposoma Mungu watatu ya Warumi, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Yani Trinity.
Hata tujui utaabudu Mungu gani? Wakristo wako na miungu mingi, lakini Mungu amesema Mungu wetu ni mmoja. Hawa wanaleta fundisho la Utatu Mtakatifu. Makosa kubwa, kwa sababu hautajua nafasi ya Yesu. Soma inasemaje?
Inasema Katekisimu ya Kanisa Katoliki
Ndio, sasa sikia mkubwa aliyeleta Jumapili ambao unaenda kanisani.
inasema katika Agano la Kale,
Usikie. Katika tunasoma kitabu gani kwanza?
Katekisimu ya majibu na maswali linalotoka Kanisa Katoliki inasema, tunasoma mchana wala si giza.
Na wewe upate inatokana na nini? Inasemaje? Ndio. Ehe.
Inasema katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba,
Inasemaje? Katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba, yaani Sabato,
yani Sabato, iwe siku ya mapumziko
iwe siku ya mapumziko kwa ajili ya wanadamu.
kwa ajili ya wanadamu kama vile yeye mwenyewe.
Ndiyo.
Inaendelea na kusema katika Agano Jipya siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Ehe. Katika Agano Jipya siku ya Bwana, wana macho lakini wasikii. Waone. Kwa hivyo tunaona kwamba katika Agano la Jipya siku ya kwanza ya Jumapili ilibadilishwa, yaani Sabato ilibadilishwa ikaletwa siku ya kwanza ya juma.
Na ni wenyewe wanasema
Na ni hawa tu wanasema, si wewe, sio sisi tunasema. Wewe umekuja juzi unasema kanisa ya kwanza ilikuwa ni Catholic. Nani alikuambia? Hawa wenyewe wanasema katika Agano la Kale watu walikuwa wanapumzika Sabato, lakini katika Agano Jipya mfalme aliyeitwa Constantino mwaka wa 321 AD ndiye alileta siku ya Jumapili, ibada ya siku ya kwanza ya juma.
di
Kwa hivyo ukipumzika ibada ya siku ya kwanza, hautakuwa umetunza amri 10 za Mungu, utakuwa unajidanganya. Wewe uende kwa your own risk. Ukienda Jumapili, enda kwa your own risk. Lakini tumeshakuelezea. Hawa ndio walileta wakasema, hata wametuelezea ati hawa ndio walibadilisha na wakaingisha. Na unasikia kuna service ya kwanza, kuna service ya pili, hata makanisa yote enda kwa mbao. Hizi mbao wanaandika makanisa. Ukienda unasema kuna service ya kwanza. Yaani kwa kanisa kuna service kama kwa hadi saa 5, saa 2, lunch mpaka.
wengine wanatoka saa 5, wengine saa 6, wengine saa 7. Lakini ya Mungu ni tangu asubuhi mpaka jioni.
Lakini siku hizi pastor amejitafutia pesa ati kuna lunch hour. Lunch hour ya Mungu iko wapi?
Lunch yao.
Yaani hiyo ni ya kupelekea pastor lunch. Endeni muone kama ya mchungaji, lakini mseme mtaingia mbinguni, mtajikosea sana. Wewe pelekeni lunch. Hakuna lunch hour kwa Biblia. Watu wa Mungu hawafanyi lunch hour. Ati service ya kwanza, service ya pili, service ya tatu, hakuna. Wewe pelekea pastor lunch. Kwa hivyo hawa ndio waliingisha na wakalete hiyo mwaka wa 321 na wakaingisha siku ya kwanza ya
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.